Mungu, tunakushukuru kwa neema yako hii ya pekee. Asante kwa kuturuhusu kukusifu, kukuabudu, kufanya reflection ya kule ulikotutoa. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sisi tumefanya kwa sehemu, kwa udhaifu na mapungufu ya kibinadamu, lakini wewe uliye mkamilifu, tukamilishie Bwana. Nia yetu ni kupona kupitia wewe. Asante kwa sababu asubuhi ya leo kuna muujiza umeutengeneza katikati yetu. Asante kwa kupokea ibada yetu, e Bwana. Asante kwa kupokea shukrani zetu, na tunajua Mungu unasema anayekushukuru wewe, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayependeza moyo wako. Nakushukuru kwa sababu asubuhi ya leo tumeupendeza moyo wako. Tubarikie watoto wako, tupe neema machoni pako. Na Roho Mtakatifu wa Bwana unayefundisha na kuachilia ufunuo, kila mmoja wetu e Bwana umpe kusikia kile ambacho umetaka asikie. Katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Pongeze jirani yako wa kushoto na wa kulia, mwambie hongera kwa kuja ibadani leo. Mwangalie usoni hata kama amenuna. Hivyo hivyo, hata kama amenuna mwambie hongera kwa kuja ibadani hivyo hivyo. Kuna watu wamenuna mdomoni lakini macho yanacheka. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuwepo hapa tena katika haya majira mazuri. Shukuru ofisi ya mchungaji na mkuu wa jimbo na mchungaji msaidizi pamoja na wazee na kamati husika kwa kuona kwamba katika majira haya naweza kuwa na neno kwa ajili yenu. Haleluya. Nimepata nafasi ya kufundisha kwa sehemu asubuhi, na kwa ratiba iliyoko nimepata nafasi ya kufundisha leo, alafu pia nitakuwepo na Jumapili ijayo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitafundisha leo part 1, alafu Jumapili ijayo watch part 2. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kwa series. Cha leo kishike leo, na cha wiki ijayo nacho kitakuwepo cha wiki ijayo. Kwa hiyo umekuja mahali sahihi na kuna kitu muhimu ambacho Mungu atakufundisha. Na sijaja kuhamasisha watu watoe mavuno, nimekuja kukupa maarifa. Mungu wala hana mpango sana na watu kuhamasishwa, anataka watu wajue. Imani huja kwa kusikia. Usiposikia hauwezi kufanya unayotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi sio mhamasishaji, ila mimi nabaki pale pale kuwa mwalimu. Haleluya. Nimelitafuta hili jambo la mavuno kwa miaka kadhaa, na nikikumbuka huko tulikotoka, kwa wale Waluteri wenzangu ambao tulianzia haya maisha huku kwenye kanisa la Kiluteri, mtakumbuka sio jambo jipya kwetu. Tumekuwa tukilifanya mwaka kwa mwaka tangu tumekuwa Sunday school. Nakumbuka marehemu bibi yangu ambaye alikuwa ni mama mchungaji, alikuwa akituamsha siku ya sherehe ya mavuno. Ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Akituamsha leo, beba mahindi, unabeba debe mbili, kila mtu kutokana na umri wake, unabeba mzigo, unapeleka kanisani, mpunga, unabeba kuku, bata, unapeleka kanisani. Ilikuwa ni sherehe ya kukumbukwa sana kwenye ile miaka. Nakumbuka mpaka na nyimbo tulizokuwa tunaimba wakati ule. Tazama neema ya Bwana katika mwaka huu. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka? Mbona mnajifanya nyewe wajuzi wakati wenzangu tu wa miaka hiyo nyinyi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaonekana watu wa enzi hizo kabisa, watu wa kunyoa na mkasi? Haleluya. Leo una nywele za bandia unajisifu wakati ulikuwa na kipilipili. Kuna miaka Mungu alikutoa. Kwa hiyo nilipokuwa na kuendelea katika neema hii ya kumjua Mungu na kufundisha neno la Mungu, nilikuwa natafuta kwenye Biblia maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara kwa mara nimekuwa nikitafuta kwa sehemu, nina mafundisho mengi, mengine sijawahi kuyafundisha ya kuhusu tu hii sadaka ya wakati huu wa mavuno. Lakini nilipokuja hapa nikamuuliza Mungu, hapa tujifunze nini katika majira haya? Na Mungu akanipa vipengele viwili. Cha kwanza ni cha leo, sehemu ya kwanza, na Jumapili ijayo tutajibu maswali mawili. Kipengele cha pili cha Jumapili ijayo tutajibu maswali mawili yaliyoko ndani ya mioyo ya watu.
Kwamba unatakiwa kutoa nini, na swali la pili, unapotoa sadaka hii unapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio swali. Wengine kwa kuto kupata ufunuo wa hili jambo wameandika tu toeni zaka kamili, lakini hii sio sadaka ya zaka, hii sio sadaka ya shukrani. Haya ni malimbuko ya mavuno, na hii sio sadaka kwa ajili tu ya watu ambao wanalima na kufuga, ni ya kila mtu anayetambua jambo hili la majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutajifunza juu ya unatakiwa kutoa nini na unapata nini, na hizi zina uhusiano. Ni maswali mawili ambayo ni interchangeably, yanahusiana. Ukishajua unachotakiwa kupata, basi utajua unachotakiwa kutoa. Mkulima yeyote akitaka kuvuna anajua, anazingatia anapanda nini. Amen. Lakini leo kipengele cha kwanza nataka tuiangalie sadaka hii kwenye uhusiano katika Agano Jipya na Agano la Kale juu ya sadaka hii ya majira ya mavuno. Na jambo la kwanza ambalo nataka niliweke ndani ya moyo wako ni hili. Hii sadaka katika Agano la Kale na Agano Jipya ni sadaka ya majira. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ya nini? Ya majira. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza kwamba kwa kila jambo kuna majira yake, na maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika majira, na kila majira huwa yanadai, kila majira huwa yanadai kitu. Ili uweze kulipata jambo lililoko ndani ya majira, kuna wajibu unaotakiwa kuutekeleza. Majira yako ya kumaliza shule, ili uweze kuitwa umemaliza shule vizuri, kuna uhitaji wa kufanya mtihani. Lazima ufanye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Agano la Kale walikuwa wanatoa kwa majira ya kuvuna, kwa maana ya mashambani. Ndio maana ukitafuta kwenye Kumbukumbu la Torati, ukitafuta kule kwenye mambo ya Walawi, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, sadaka hii imetajwa. Lakini kule utaona anaeleza kima fulani, anakuambia ulete efa ya unga, ulete chupa kiwango fulani cha mafuta. Sehemu nyingine anasema ulete kondoo mwanaume aliyekamilika. Unajua maana yake? Yaani usilete kondoo ambaye amehasiwa, ambaye yuko functional. Kulikuwa kuna uhitaji fulani, ilikuwa inatolewa katika majira ya kuvuna, na Mungu anawapa maelekezo, anawaambia mtakapoingia kwenye hiyo nchi, mtakapovuna mniletee malimbuko ya mavuno. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wanatumia majira ya kuvuna mazao shambani. Katika Agano Jipya ni sadaka ya majira ya mwisho, kama utaratibu wa kawaida ulivyo, kwamba kwenye maisha kuna majira ya kwanza, kuna majira ya pili, kuna majira ya tatu na majira ya mwisho. Katika mwaka huu kwa mfano, sasa ni mwezi wa 10, tumeingia majira ya mwisho ya mwaka. Kwa sababu kwa wale waliosoma shule ya msingi, hesabu za shule ya msingi zinatuambia ukiwa na chungwa moja linakuwa lina robo ngapi? Kama hujasoma shule ya msingi, haya na kuingiza darasani. Robo ngapi? Kwa hiyo mwaka una robo ngapi? Na kila robo yanaitwa majira. Kuna majira ya kwanza ya mwaka. Nyie mliokuwepo Januari, nakumbuka tulianzia hapa siku 12 za maombi ya mwanzo wa mwaka tulifanyia hapa, wale wanaokumbuka. Ile robo ya mwaka inaanza inaanza mwezi wa kwanza inaenda mpaka mwezi wa tatu. Halafu tuna robo nyingine inaanzia mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Halafu tuna robo nyingine inaanzia mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Halafu kuna robo nyingine inaanza mwezi wa 10, ndio huu. Hiyo ni robo ya mwisho ya mwaka. Na kila robo ina maana yake. Kwa lugha ya mhubiri, kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake ukianza mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 12 kuna mambo yake. Hello? Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa hapa. Mwangalie usoni, mwambie unaelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo katika majira, majira ya kupanda, majira ya kutunza yamegawanyika sehemu mbili hapo.
Si kupalilia, si kulinda na nini. Halafu yanakuja majira ya mwisho ya kuvuna. Mwisho wa mwaka unaitwa majira ya kuvuna. Kwa mahesabu ya kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana tulipotoa mavuno mpaka mwezi wa 10 mwaka huu tumetimiza mwaka mmoja. Halo? Tumeelewana? Tangu tumetoa mavuno mwaka jana mpaka tumefika mwaka huu tumeshatimiza mwaka mmoja. Kwa kisadaka wewe umetimiza mwaka mmoja wa kutoa sadaka zako kanisani tangu ulipomaliza sadaka ya majira ya mavuno ya mwaka jana. Kwa hiyo ukishatoa tarehe 29, ukianza tarehe 30 ya mwezi wa 10, ukaanza sadaka yako ya kwanza utakayoanza kuitoa, unaanza kuitoa katika majira ya mwaka mpya wa kisadaka kikanisa. Halo? Kwa hiyo ukiifuatilia kwa staili hiyo itakusaidia. Na kwa sababu hiyo sadaka hii tunayoiita ya mavuno tunaiita sadaka ya majira ya mavuno. Na kwenye Biblia hakuna sehemu inaitwa sadaka ya mavuno. Kwenye Biblia inaitwa malimbuko ya mavuno. Kuna maneno mawili hapa. Malimbuko ya mavuno. Malimbuko ni kitu kingine na mavuno ni kitu kingine. Yaani kinachotangulia hapa ni mavuno, alafu ndani ya mavuno Mungu anahitaji kitu kinaitwa malimbuko. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Haleluya. Kuna watu hawanyoshi mkono, mnaumwa mikono, nyanyua mkono namna hii. Mimi ninakusaidia, sina kujua unalalaga kwenye neno. Na ukilala nakupa mic ujitambulishe. Sawa eh? Maana ukifundisha sadaka stress zinaanzaga hapo. Yaani mtu anajiangalia kwanza jinsi alivyo, mshahara unatoka lini? Anapiga mahesabu. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri upate uelewa. Nataka tu upate uelewa, usikosee. Kuna kitu utakosa usipoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaitwa sadaka ya malimbuko ya mavuno. Kasome kwenye Kutoka imeandikwa, kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Mambo ya Walawi sura 23 pale wameeleza. Nafikiri Kumbukumbu 26 pale wameeleza sadaka inayoitwa malimbuko ya mavuno. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoipata. Na nitalijibu hilo swali wiki ijayo. Sasa kwamba unatakiwa kutoa nini, ndio hiyo inavyoitwa sadaka ya inaitwa malimbuko ya mavuno. Kwa hiyo lazima ujue mavuno yako ni yapi, alafu ujue malimbuko yako ni yapi katikati ya mavuno. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo la muhimu, kujua ni sadaka ya majira, na katika majira yoyote yana mambo yake. Asubuhi nilisema nikasema majira haya ya mwisho wa mwaka yana matukio mabaya, yana matukio magumu sana majira ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo sadaka kama hii inaposimama, kazi yake mojawapo ni kuyalinda matukio mabaya yaliyoko kwenye majira ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu kingine ambacho nataka nikuwekee ndani yako, katika Agano la Kale walikuwa wanatoa kisheria. Ilikuwa ni sheria, kiwango fulani, wakati fulani na kwa staili fulani. Kwa mfano hii mambo ya Walawi sura 23 inaeleza utapeleka mganda wako kwa kuhani aliyoko zamu, alafu yule kuhani atautikisa mganda wako, na akitikisa unabarikiwa. Sasa hiyo kwa saizi huwezi kuelewa maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale ilikuwa ni sheria. Biblia inasema tukishaingia katika Kristo Yesu hatupo tena chini ya sheria, tuko katika imani. Agano Jipya tunaibadilisha sheria kuwa imani. Ukisoma kwenye Wagalatia ile sura ya 3 yote inaelezea uhusiano uliopo kati ya sheria na imani, kwamba wenzetu walikuwa wanaitumia sheria lakini sisi tunaitumia imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwenye agano hili jipya kwetu sisi tunafanya kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika. Imani inakujaje? Imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo agano hili jipya umesikia nini? Kanisa linapopata neema ya kuwa na vipindi tofauti tofauti vya kufundisha hii sadaka, kinachotafutwa hapa sio nyinyi mhamasike. Kinachotafutwa hapa kila mtu asikie. Sio usikie kwamba tarehe 29 tuna mavuno. Yaani ndani ya moyo wako usikie mimi natakiwa kufanya nini. Usikie ndani ya moyo wako.
Hakuna sadaka yenye matokeo makubwa kwa mwanadamu kama sadaka ya kusikia. Kwamba nimesikia Mungu amenisemesha nifanye hiki. Hiyo ina matokeo. Kwa sababu Mungu anapokusemesha huwa anakuwa na matokeo mwishoni. Anatafuta utii wako anapokusemesha. Kwa hiyo Jumapili iliyopita nafikiri alikuwepo Mama Masawe hapa, nilichungulia kidogo kwenye mtandao, alikuwa anafundisha kitu fulani hapa. Ulisikia nini Jumapili iliyopita? Hapa napofundisha saa hizi unasikia nini ndani ya moyo wako? Hebu muulize jirani yako unasikia nini saa hizi? Muangalie usoni mwambie unasikia nini? Jumapili ijayo, Jumapili ya mwisho ya mafundisho haya, unasikia nini? Kile unachokisikia ndani yako ndio imani yako. Utimizwaji wa imani ni kukitoa kitu kilichoko ndani yako kukipeleka nje. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo lingine kuhusu Agano la Kale na Agano Jipya kuhusu mavuno. Sisi wote kwa pamoja tunahusishwa, watu wa Agano la Kale na watu wa Agano Jipya, wote kwa pamoja tunahusishwa na kitu hiki kinaitwa urithi wa ahadi. Sisi wote tunaitwa warithi wa nini? Wa ahadi. Agano la Kale kwa kuifuata sheria walirithi ahadi. Agano Jipya kwa imani tunarithi ahadi. Ngoja nitakuelezea hapa vizuri. Mrithi wa ahadi. Sema mrithi wa ahadi. Sema tena mrithi wa ahadi. Baba yetu Ibrahim aliahidiwa na Mungu. Siku Ibrahim anatoka nyumbani kwao, nyumbani kwa baba yake na mama yake, aliambiwa nenda mpaka mahali ambapo nitakuambia. Ibrahim akaahidiwa sana. Mnakumbuka Ibrahim aliahidiwa, si ndio? Lakini hakuzipata ahadi mpaka siku Ibrahim alipotoa sadaka ya limbuko. Na sadaka ya limbuko ndio sadaka ya mavuno. Siku alipomtoa mtoto wa pekee, yule Isaka ni limbuko la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha kwanza. Tafundisha vizuri hiyo wiki ijayo. Lakini siku alipotoa sadaka pale Mlima Moria, baada ya kumsikia Mungu anamwambia mpeleke mwanao wa pekee ukamchinje, kama Mungu alivyomwelekeza. Kwa vyovyote vile ilikuwa ni lazima sadaka itolewe, ni lazima sadaka ichinjwe. Kwa hiyo Ibrahim alitii, akatoa kisu na akataka kuchinja. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia, sasa nimejua ya kwamba unanitii. Alafu akaletwa kondoo, kwa sababu lazima sadaka itolewe, lazima achinjwe. Lakini kimsingi katika moyo wa Ibrahim alikuwa ameshamchinja Isaka. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshamchinja. Kwa sheria ile na utaratibu ule ambao Ibrahim aliufanya ulifungua urithi wake wa ahadi kuwa halisi. Kile Mungu alichomwahidia, soma pale chini, nafikiri ni Mwanzo sura ya 22 pale. Pale chini pale anaeleza mambo ambayo sasa Ibrahim atayapata. Sasa katika kubariki nitakubariki. Katika uzao wako utamiliki malango ya adui. Anamuelezea vitu ambavyo sasa nakupa. Yaani nimesharidhia nakupa. Baada ya Ibrahim kupewa, na yale yalikuwa ni majira ya mwisho ya Ibrahim. Alikuwa anaelekea mwisho wa uzee wake, ili waweze kurithi, watoto wake waweze kurithi ahadi za Mungu, ilibidi atoe sadaka ya majira ya mwishoni inayoitwa malimbuko ya mavuno. Biblia inasema Yesu alichinjwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Yesu anaitwa limbuko. Yesu mwenyewe ni mavuno. Mtupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia inaposema sasa. Ukienda kusoma ile Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, angalia Biblia inasema sasa kila aliye Mkristo au aliye wa Kristo ni, anasema huyu ni wa uzao wa Ibrahim kwa imani. Ni wa uzao wa Ibrahim kwa imani. Alafu anasema na mrithi sawasawa wa ahadi. Wangapi ni wa Kristo humu ndani? Bwana asifiwe. Hebu tusome hiyo Wagalatia 3:29 upesi upesi.
Hizi TV zenu zinaonyesha watu tu, hazionyeshi maandiko. Mnaonyesha tu watu na mtanilipa, mmeni display muda wote huu. Mmenitangaza, mimi nimekuwa tangazo. Wagalatia 3:29 inasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, hebu sema kama mimi ni Mkristo. Anasema hivi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa wa ahadi. Kwa kila aliye Mkristo ni mtoto wa Ibrahim. Na kila aliye Mkristo, kama ambavyo Ibrahim alifanya ili apate ahadi, kila aliye Mkristo anatakiwa kufanya kama Ibrahim alichokifanya, lakini sio kwa sheria, kwa imani. Kwa sababu hatujatoka kwa Ibrahim kisheria, hatujatoka kwa Ibrahim kiuzao, tumetoka kwa Ibrahim kiimani. Ibrahim akamtoa mwanae wa pekee, Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Hello. Ibrahim akamchinja mwanae wa pekee moyoni, Mungu akamchinja Yesu mwanae wa pekee. Limbuko, sadaka ya pekee ya majira ya mwisho. Katika tafakari yote ya Mungu, mwishoni akasema taenda kumkomboa mwanadamu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ili kanisa liwepo, ili tuendelee kuwepo kanisani, lazima sadaka itolewe inayoitwa malimbuko ya mavuno. Wewe hapa asubuhi asubuhi unakimbizana kuja kanisani na hausahaugi Jumapili, kwa sababu kuna bibi yako, babu yako aliwahi kubeba mkungu wa ndizi akapeleka kanisani wakati wa mavuno. Amekushika wewe wa uzao wake mpaka leo. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe. Mwangalie usoni, mwambie wewe hapa. Shukuru ndizi za kwenu. Walibeba ndizi, walibeba unga, wakapeleka madhabahuni. Walikuwa wanapeleka katika hali ya umaskini, hawana hela, lakini walikuwa wanabeba vitu vyao wanapeleka. Kilikuwa sio kipindi chepesi, kilikuwa ni kipindi cha wapandao kwa machozi. Wakati kuna njaa wanapeleka chakula. Ili iweje? Urithi wa ahadi. Tuendelee kuwa Wakristo, tuendelee kuwa jinsi tulivyo leo, lazima sadaka ya mavuno itolewe. Watu wengi hawajui, wanakimbiaga hizi sadaka. Na nimewaambia hata asubuhi, kuna watu hata siku ya tarehe 29 hawaji kanisani, wanasema ibada ni ndefu. Hawajui wanachokitoa, hawajui wanachokipoteza. Moja ya kitu unachokipoteza, unapoteza chain ya uzao wa Kikristo kwenye familia, kwa sababu chain yetu imeungamanishwa na sadaka. Ili watoto wa watoto wako, wana wa wanao waendelee kudumu kanisani, sadaka ya malimbuko ya mavuno. Kama limbuko Yesu, kama limbuko Isaka alivyotolewa. Hutoi sadaka ya mavuno, uzao wako uko kwenye riski. Hebu tupungiane. Ukitaka turithi ahadi, utaishia tu kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sawa, mbona hauna kitu? Hebu tupungiane. Utaishia tu kusema nipitapo kati ya bonde, nipitapo kati ya maji mengi sitagharikishwa. Maji yanakuja na unagharikishwa. Utaishia kuzisema. Unajua hayo maandiko, hizo ni ahadi mbalimbali ambazo Mungu alizitoa kwa watu wake ambao walitimiza matakwa. Wewe unalishikilia hilo neno sawa, ili liwe halisi kwako. Yaani kuitoa ahadi kuwa halisi ni process. Ni kama mtu mwenye cheki ya milioni 10, hela ni za kwako kweli benki, lakini lazima uende upokelewe na customer care, afanye signature, aende sijui kwa bosi wake manager asaini, alafu ukasubirie hela zije. Lakini hela ya kwako si ungeenda kuchukua tu. Ahadi zote zilizotajwa kwenye Biblia ni za kwetu, lakini mchakato wake wa kuzipata sadaka. Wangapi wananielewa? Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utamiliki malango ya adui. How? Unajua maana yake nini? Yaani kumiliki malango ya adui, maana yake adui yoyote atakayesimama kwenye mlango kwenye uzao wako atakuwa chini ya uzao wako. Na unawajua maadui wa uzao? Tabia, magonjwa, vitu vingi vinapiga uzao wetu leo. Yaani uzao wetu unapigwa na vitu vingi. Sasa ili hiyo ahadi ya uzao wako kumiliki malango ya adui itimie, Kumbuka aliyeambiwa haya maneno alienda kutoa sadaka ya malimbuko ya mavuno. Yaani hiyo hata sihitaji next chapter. Ukielewa tu hapo, ukitoa kwa imani imekuwa. Wangapi wameelewa kitu? Umeelewa kitu eh? Kuna kitu umeelewa? Muulize jirani yako, kuna kitu umeelewa? Mwangalie usoni, mwambie kuna kitu ulielewa, umeelewa wewe. Mwambie nakujua wewe kwenye sadaka kuelewagi kwa haraka. Kutoa hela sio jambo jepesi wapendwa. Niliitwa kwenye mdahalo mmoja wa kutoa kodi. Mimi kama mtumishi nasemaje kuhusu kodi? Wale walioangalia kwenye ITV majuma mawili yaliyopita. Nikawaambia sikilizeni, swala la kutoa hela sio jepesi kwa mwanadamu. Ni swala linalohusisha moyo. Umeona lile neno, kila mtu na atende kama ilivyokusudia moyoni mwake. Hebu tuongee ukweli kabisa. Una 10,000, 2,000 na 5,000. Ukiambiwa utoe kama ilivyokusudia moyoni mwako, utatoa shilingi ngapi? Yaani tuseme ukweli. Yaani ukiambiwa utoe kama ulivyokusudia moyoni mwako, utatoa shilingi ngapi? 2,000. Usiwe muongo kanisani wewe. Unasema 10,000, usiwe muongo. Utatoa 2,000. Lakini lile neno linaposema atoe kama ilivyokusudia moyoni mwake, maana yake lazima utengenezewe makusudi moyoni. Hichi ninachokufundisha na kutengenezea makusudi moyoni. Saa ikifika utoe kama ulivyofundishwa. Sio kama unavyowaza mwenyewe. Kama unavyowaza mwenyewe, nakwambia hakuna mwanadamu anatakaga kutoa hela. Sasa mtandao unasumbua, si benki wamenifanya nini? Si ngoja nitakutumia wiki. Kutoa ni issue. Kwa mafundisho kazi yake ni kuufanya moyo uelewe, ni kuufanya moyo uwe na makusudi. Tunakutengenezea makusudi ya moyo kwamba kumbe ni malimbuko. Kwa hiyo sitatoa kama mawazo yangu, ila nitatoa kama makusudi ya Mungu kwenye moyo wangu. Sio kwa huzuni wala sio kwa lazima. Ndio maana tunakufundisha kwa sababu Mungu anampenda atoae kwa moyo mkunjufu. Moyo mkunjufu ni upi? Ule ambao umefunguka. Fungua moyo. Mwangalie jirani yako, mwambie fungua moyo. Mwangalie usoni, mwambie wewe afungua moyo bwana. Mwambie funguka moyo. Hatupatagi faida za kutoa kwetu kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi hatutoi kwa uelewa. Mwaka huu nimefundisha hii somo hapa, ni mara ya ni usharika wa tatu sasa. Sehemu mbili zote nilizoenda kufundisha, nimeenda kufundisha siku ya kutoa mavuno. Sasa unajua ukifundishwa siku ya kutoa inakuwa issue. Sasa wengi, mara ya mwisho nimeenda usharika mmoja, wakasema mtumishi, sisi leo ndo tumeelewa, kwa hiyo wiki ijayo tutarudia kutoa mavuno. Nikamwambia sawa, mtatoa wiki ijayo, lakini hiyo ya leo lazima mtoe. Akibaki kitu lazima mtoe, mwache kitu hapo. Sasa nyie mna neema, tunaenda taratibu, alafu siku ya kuja. Yaani ukikosea we ni makusudi tu, ila Mungu ameshasema na wewe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Malimbuko ya mavuno, majira, usisahau urithi wa ahadi. Huwezi kupata urithi. Hata watoto mnafahamu urithi wa watoto. Mzazi, kuna utaratibu wa mzazi kuandika, sawa? Kuna utaratibu si wa kisheria wa kuandika msimamizi wa mirathi. Ni mtoto wa huyu baba aliyekufa kweli, na kweli mali ni za baba yake na zinamhusu yeye, lakini ili apate kuna mchakato, hapewi tu hivyo hivyo. Ndio utaratibu uliopo kwenye Biblia. Tuna ahadi nyingi sana tumeahidiwa. Tuna ahadi nyingi. Hakuna kitu wewe unachokitaka huku duniani ambacho sio ahadi ya Mungu. Kila unachokitaka kilicho chema ni ahadi ya Mungu, imeandikwa kwenye Biblia. Ili iwe halisi kwako, lazima ufuate mchakato. Lazima ufanye mchakato. Na huu ndio mchakato unaokueleza. Elewa, elewa, beba imani, chukua imani, usije kwa mazoea. Wengine wanasema bwana, mpaka makanisa yanapanga, jamani, sadaka Tunajua hii sadaka tutoe mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi watu wakitoa mshahara hivi. Kimsingi mchungaji, watu wanatakiwa wakumbushwe mavuno ya mwaka tangu Januari, kwamba mwaka huu tutatoa mavuno mwezi fulani tarehe fulani, na liwe ni tangazo kadri ya Jumapili zinavyoenda. Watu wasitoe kwa kusubiria mishahara. Mshahara hujawahi kumtosha mtu. Hakuna mtu ambaye hawahi kutosheka na mshahara. Ukisubiria mshahara ndio utoe mavuno, sio sawa. Mshahara una fungu la 10, ukitoa maisha yanaendelea hapo na shukrani. Lakini mavuno ni kitu accumulated, ni kitu ambacho kimekusanywa toka mwaka ulipoanza mpaka unapomaliza mwishoni. Ukitoa tu ya mshahara umekosea sana, haiwezi kutosha. Lazima uwe na accumulation kwamba mwaka huu Mungu akinipeleka majira yangu ya mwisho wa mwaka lazima nitoe. Kwa hiyo maandalizi lazima yawe mapema, watu wajue, watu wapewe taarifa, watu waambiwe, wakumbushwe tarehe fulani. Mbona kipaimara tunatangazaga? Ikifika tu mwezi wa 9 wa 8 tunaanza kutangaza, jamani kipaimara mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 10. Ili iweje? Watu wanaandaa sherehe. Mavuno nayo unatakiwa ujue toka Januari. Hata kanisani wasipotangaza, kaulize kwa mchungaji, mwaka huu mavuno tarehe ngapi? Uanze kujiandaa taratibu. Haya, tumemaliza kwa leo. Simameni sasa. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa
Uweza wako ni wa ajabu.
matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli wewe ni mkuu.
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza
Uweza wako ni wa ajabu.
matendo makubwa mimi nayaona.
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Kwa kweli wewe sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauleta kwako, niwe chombo nikutumikie. Sikufa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Maisha yangu nayaleta kwako, niwe chombo nikutumikie. O, ni kweli Bwana, wewe ni mkuu. Tuimbe wote.
Uweza wako ni wa ajabu.
Uweza matendo makubwa mimi nayaona.
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Kwa kweli wewe, kwa kweli
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
wewe ni ninajua kwa kweli wewe ni oh, ni kweli Bwana,
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
wewe ni mkuu. Nataka uombe ombi moja wiki hii hapa, ninakuombea na tunaomba, na nataka uombe ombi moja kwamba Mungu nisaidie niwepo tarehe 29 na nisaidie nitoe ninavyotakiwa kutoa. Jumapili ijayo nitakuombea. Utakapotoa sadaka tarehe 29 mwakani uwepo tena. Hata kama kutatokea nini katikati yako, Mungu akumbuke tu kwamba huyu anatakiwa afike kipindi cha mavuno. Kwa hiyo utafika mwakani kwa jina la Yesu. Amen. Hayo ni maagano unafunga na Mungu. Unapotoa sadaka za staili hizi, unafunga agano na Mungu.
Mojawapo ni hilo kwamba mwakani Mungu yapite magonjwa, ajali, lakini mimi nataka kuyaona mavuno ya mwakani. Kwa nini? Kabisa, kimafundisho kabisa, lazima uvune ulichopanda. Ndivyo Isaya inavyosema, mtapanda mbegu na mtavuna, mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake. Utakapopanda lazima ufanye nini? Uvune. Kwa hiyo Mungu atatunza kwa sababu ya hilo agano. Leo ninakuombea na wewe ujiombee mwenyewe kwamba Mungu nisaidie tarehe 29 niwepo, lakini nifanye sawa sawa na inavyotakiwa kufanyika. Kwa kuwa ni sadaka ya majira na majira hayafanani, usije ukathubutu mwaka huu kutoa kama ulivyotoa mwaka jana. Ukitoa mwaka huu kama ulivyotoa mwaka jana, unajaribu kumwambia Mungu akutunze kama alivyokutunza mwaka jana, yani vile vile. Wakati kwenye maisha yetu tunatoka kiwango kimoja kwenda kiwango. Kama unataka kwenda kwenye nafasi nyingine, lazima uongeze mbegu huku chini. Haleluya. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, nimekunyanyulia mikono yangu, ishara ya upendo wangu kwako, ishara ya unyenyekevu wangu kwako, ishara ya kujitambulisha tena mbele ya uso wako. Baba yangu wa huruma, Mungu wangu wa neema, asante kwa kunipa hii nafasi ya kusikia haya mafundisho kwa ajili ya mavuno ya huu mwaka, katika jina la Yesu. Baba wa huruma, Mungu wa neema, ninakusihi Bwana, kisiwepo chochote kitakachozuia utayari wangu wa kuyafanya mapenzi yako. Imani ulionijengea asiwepo wa kuishika katika jina la Yesu. Baba wa rehema, sema na moyo wangu, niko tayari kufanya sawasawa na utakavyosema, niko tayari kufanya sawasawa na utakavyoniambia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tarehe 29 niwepo hapa, tarehe 29 nisizuiliwe na chochote, katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Hili ni agano letu tumefunga na wewe leo tuliposikia haya mafundisho. Nachokuomba Mungu, wewe ushikae maagano, ukalishike ili agano mwaka huu, kwamba watu hawa hapa katikati, ije mauti, uje ugonjwa, ije ajali, yaje mateso yoyote, havitawapata mpaka tarehe 29 watakapofanya sawasawa, na mpaka mwakani. Mungu wa rehema, watunze watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na washindi wote tuseme amen. Sasa unatakiwa kutoa nini? Unapata faida gani? Watch part 2 next Sunday. Mungu awabariki sana.